Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba kati ya wanajeshi 2500 hadi 300 wa Ukraine wamekufa hadi sasa katika vita ya taifa hilo na Urusi, ya kwamba wengine 10,000 wamejeruhiwa. Hayo ameyasema wakati alipozungumza na televisheni ya CNN ya Marekani katika kipindi hiki ambacho vita vya Urusi na Ukraine vikipindukia kwa siku takriban 50 sasa. Katika mahojiano yake hayo amesema kwamba takribani wanajeshi 10,000 wamejeruhiwa na ni vigumu kujua wangapi miongoni mwao watapona. Zelensky amelinganisha idadi hiyo na ile ya Urusi inaonyesha kwamba wanajeshi wa Ukraine kati ya 19,000 na 20,000 wameuawa katika vita hivyo, huku mataifa ya Magharibi yanakadiriwa maelfu ya wanajeshi pia wameuawa kwa upande wa Urusi. Lakini serikali ya Urusi hivi karibuni ilitangaza kuwa wanajeshi wake 1350 wameuawa katika vita hivyo tangu vianze. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali nchini Ukraine, zaidi ya raia 2800 wamefanikiwa kuokolewa katika baadhi ya miji yenye makabiliano makali huku mashariki mwa Ukraine. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk ameandika katika ukurasa wake wa Telegram ya kwamba wakimbizi 2500 waliwasili jana Ijumaa katika mji wa kusini wa Zaporizhzhia, wakiwemo 363 kutoka katika eneo hilo ambalo lilivurugwa vibaya katika vita katika mji huo wa Mariupol. Awali ofisi ya mwendesha mashtaka ya Kharkiv ilitoa taarifa iliyosema kwamba raia 7 wameuawa na wanajeshi wa Urusi wakati wakijaribu kupita njia salama kwa kutumia usafiri wa basi kukimbia katika kijiji chenye machafuko cha Borova, na wengine 27 wameripotiwa kujeruhiwa katika shambulizi hilo. Mchanganya picha ni Edwin TZA na hizi ni taarifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Mimi naitwa Mika Ndaba.